Shida kipenseli.
Ala, mambo
Kipenseli.
Naambie shoga yangu vipi?
mambo mzima.
Safi mzima. Haya, nipe ubuyu ya mitaani huko nini?
Eh,
Si unajua tena?
una kifua
Ninacho kifua, si ndo hiki shoga yangu na manyonyo yake.
sisemei manyonyo shoga yangu.
Au nataka kifua hiki hapa. Haya, naambie shoga yangu.
Hebu weke mkono tena nikakuoneshe mmewe.
Niambie. Mume wangu mimi huyu huyu mipazo.
Ndiyo, ndiyo. Eh, ah, anachepuka.
Kafanyaje? Anachepuka, yupo guest.
Twende nikakuonesha hicho kipenseli.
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 Twende huko huko.
Twende shoga yangu, twende nikaku
Yaani mimi ni kwanza kipenseli mwenyewe ndo huyo.
yule pale, huyo huyo ataku sijui Loveness ninavyomjua.
Ndo huyo. Ataniweza na timbwili langu. Ataniweza na timbwili langu. Kama nilijua ili jora nililovaa shoga yangu ni la kupigana.
Ah, kwa kweli si unaona limechanika
Subiri. Si umeliona? Umeliona? Hiki kijora cha ushari. We sasa subiri nikamuonyeshe kazi.
kabisa yule pale.
Wewe si unanijua?
Sasa shoga yangu,
Sikutaji shoga yangu, mimi naenda kupigana, naenda kuua. We subiri.
Bani
Hey, mnafiki mkubwa wewe. Eh? Wewe si ndo kipenseli eh? Kumbe wewe ni kipenseli, nishajua kuanzia leo kumbe wewe ni kipenseli. Mimi najua shoga yangu, kindaki ndaki, ubuyu wangu wako. Leo hii kumbe unacheza mume wangu.
Bibi
Eh? Hey!
Cha peke yako kabuli tu, lakini vingine vyote tutashare.
Nakwambia cha peke yako kaburi.
Mamkubwa wewe ujikwai.
Sasa leo ndo utanitambua. Na wewe bwana wewe, ilikuwa kuwaje?
Ilikuwa kama ilivyokuwa mamkubwa, kama hiki penseli wa kifutio.
Wewe ni mchawi kabisa wewe.
Na namroga kweli, nimemwambia namroga.
Na huyu bwana umempataje kama sio uchawi? Mimi kwa taarifa yako, mume wangu mimi hapatikani bila kumroga. Sasa wewe
Nimemroga mpaka nimemroga tena.
sasa kwa taarifa yako uchawi umedunda kwa sababu tayari nishawafumania.
Umedunda? Nimemwekesha limbwate la limbwate la kwa mkubwa lilomwekea ananiachi, aniachi.
Shoga, limbwata kula mwenyewe, limbwata kula mwenyewe kwa taarifa zako.
Unanipenda mimi mke wako?
Chagua, fanya haraka.
Unanipenda mimi mke wako?
Fanya haraka, chagua. Na nimekusikia.
Niambie unitaki niondoke, nikakuroge zaidi.
Akutake nani wewe? Akutake nani? Shoga yangu. Nani anayekutaka wewe? Kizabizabina.
Mimi dini inaruhusu mwana.
Wewe chagua mmoja. Mamkubwa, mke wako kashanita kipenseli.
Usijitie kusema eti achague mmoja. Moja kwa moja inajulikana wewe ni kipenzi. Mimi ndo mkewe. Upo? Shoga, upo nyonyo? Hey.
Nipo zio mamkubwa na hiyo mdela wako uliochanika.
Baba, hebu sikia. Umdara shoga yangu huu ni washari. Nimekujia kwa dera hili shoga yangu.
Tuingie ndani nikakukalishe.
Mimi umuingie na we, uingize naye nani ndani?
We, tuingie ndani.
Ngoja ngoja kwanza nende
Uingie naye wapi? Uingie naye wapi? MC mama, MC mama.
Uende
Uende chooni wapi?
chooni kwanza.
Nakwambia huyu mume wangu mimi, we kipenseli sogea.
nani kwani mume wako jamani?
Wewe mwanamke, kila siku unakopakopa wewe tu, we mama, mbona wakopakopa sana eh? Nikitoka nyumbani na wewe nyumbani huko umetoka unasafiri safiri, nikirudi pia madeni madeni na wewe. Haya, umesema unakopa unajenga choo, mbona nimerudi nyumbani choo kipo vile vile. We mwanamke vipi? Kwani kila mikopo wakopa wewe, yani nyumba nzima hapa kitani twadaiwa si yetu eh? Kwa nini
Wewe mwanaume mbona unagubu hivyo mamkubwa? Yaani wewe kukopa kukopa kukopa. Nikishakopa wewe unanipataga pataga. Oh, mke wangu nige basi 10,000 hapo niende klabuni. Oh, nige hapo 5,000 nikanywe kahawa. Leo hiyo uone faida mkopo eh?
sasa? Huo mkopo gani usiochoka wewe, kila siku wakopa wewe tu?
Sasa kwa desturi ya Tanzania mwanamke lazima ukope. Ukiwa mwanamke lazima ukope, na wewe unasafiri sana. Kusafiri kwangu mimi huko naenda kugawa, nikishagawa napata hela ndo nakuletea wewe nikuhudumie, nikulee king'asti. Wewe ujikwai.
Haya haya, hizo hela ulizokopa tumefanyia kitu gani cha maendeleo hapa? Ah, tumeendelea kitu gani hapa nyumbani?
Jamani, hatujafanya kitu cha maendeleo.
Ehe, kipi hicho?
Sisi tulikuwa tumeenda baa tukapanda juu ya meza, panda juu ya meza, tumelewa mpaka tumegalagala. Sio cha maendeleo hicho.
Sasa hayo maendeleo gani?
Tumetoa stress.
Yaani shughuli ndogo umetumia hela, kila kitu kidogo sherehe, kila kitu kidogo.
Lazima nikope nikawatunze mashoga zangu, maudugu zangu, mapambe zangu. Wewe ujikwai?
Ulisema unachukua mkopo sijui wapi hapo, tujenge nyumba yetu tuweke plasta, hujaweka.
Wewe juzi si ulipata kidonda hapa nikaenda kwa mangi kununua plasta, sikukubandika plasta, au unataka plasta gani mamkubwa?
He, we madeni yanakupelekesha, ushaanza kuchanganyikiwa kwa madeni we.
Unaona mimi nimedata eh?
Ndiyo umedata wewe,
Kwa nini sitembei uchi? Kwa nini navaa nguo? Kwa nini sitoki nimevaa chupi kichwani?
chupi kichwani ya hilo wigi la mwaka gani na madeni kibao wewe umekopa.
Wakunihudumia ni nani? Yaani wewe ndio unasema masuala ya wigi. Wewe unatakiwa unihudumie, uone wigi mpaka linanuka ubongo mamkubwa, ujikwai.
Yaani wataka nikuhudumie na mikopo yote hayo unaokopa wewe. Ah, kila sehemu unadaiwa wewe kweli?
Kwanza nikwambie Lazizi, nimesikia kuna mkopo mpya unaitwa Chap Chap. Hawachelewi, wanakupa hela faster.
Nataka nikakope milioni 1.
Yaani wewe mwanamke, kwenye ndoa tuna miaka hii 4. Ushakopa mikopo kibao, sasa hivi una madeni kibao wadaiwa we. Haya, huu mkopo mwingine wataka wakope, ukope tena.
Sasa niende nikakope nisikope au tulale njaa basi?
Haki ya Mungu sasa hivi mimi nakuacha. Niko tayari kuambia ndugu zangu tukuache wewe usiendelee kwenye hii ndoa.
Yaani mimi ukiniwekea mikopo na wewe, nachagua mikopo naenda kukopa bwana ni.
Mkopaji mkubwa we mama we. We mkopaji weye. He, nshenzi mwili nzima. Nimejuta kukuchagua wewe kuwa kwenye ndoa yangu.
Sasa gusa mahali pako panapouma, tuanze maombi. Shika kwenye moyo. Baba, katika jina lako naachilia vifungo vyote na mamlaka ya kuzimu, ribashanda ribasaka, na kwenda kutoa mapepo ya kila aina. Toka pepo, toka rakaraka, toka, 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 nasema toka, toka.
Zamani kwanza.
Subiri kwanza, subiri na kuhold kidogo, afu nitakurudia.
Huyo utamrudia watu.
Kuna kichwa nataka niluke nacho, wenda nikaokota maokoto hapa sasa hivi.
Sawa.
Kondoo wangu vipi tena kondoo?
Kwanza ngoja kwanza.
Ushapiga vitu vyako nini urabu?
Hizi mchungaji. Kwa heshima.
32 mimi hapa hivi hapa hivi.
Chekelea. Sasa mchungaji,
Vipi tena unaenda kujaza gesi nini?
hamna mzigo wako. Shika, shika kwanza.
Jamani, watu wanatupenda wachungaji, umeniletea.
Tulia sasa.
Tulia, tulia nani?
Yaani
Tulia, tulia mheshimiwa au tulia nani? Tulie mimi.
huyo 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 Ackson. Sasa sikiliza mchungaji. Mimi sina hata mia ya kujaza gesi. Kwa hiyo nimekuletea pasta ufanye maajabu yako hapo.
Unataka maombi ya mpulizo.
Nijazie gesi yangu.
Ina maana wewe hela ya gesi hauna, umeamua kuja kwa mchungaji.
Nitolee wapi mchungaji?
Hiyo mbona jambo dogo sana.
Nikiamka nimelewa, nikiamka nimelewa.
Ukilala umelewa.
Nikiamka nimelewa, nikiamka nimelewa.
Ukilala umelewa. Sasa hivi wachungaji wote tunajaza gesi. Yaani ukiwa una shida na kujaza gesi uendi kwa mangi sijui dukani, unatafuta mchungaji.
Na mtapata madili kwenye makampuni haya nyie.
We acha tu. Sasa tuingie katika maombi.
Ndio.
Baba, katika jina lako naleta maombi ya mpulizo uribashanda ribasaka na kwenda kuipulizia gesi.
Ehe.
Ai, watoto wa Zaburi, watoto wa Galilaya, watoto wa Kutoka, watoto wa Ebeneza, kwa heshima umo umu.
We. Ehe. Oho, huyu hapa.
Sasa tunaingia katika mpulizo.
Sasa puliza.
Nisaidie kushika kidogo tupulize.
Haya, pulizia. Safi.
Ishajaa.
Imejaa.
Imejaa.
Hii ya miaka mingapi? Maana mwenzio ilikuwa ya wiki 2 ujue.
Hapo wote tumia miezi 6. Hapo utarudi tena.
Sasa miezi 6 mbona kidogo?
Basi ngoja nikuongeze mpulizo, ngoja nikuongeze mpulizo. Hii mpaka 2030. Mpaka 2030.
Safi kabisa. Mitano tena.
Mitano tena humo.
Safi.
Yaani hiyo mitano
Basi mchungaji, mimi nikuache.
wewe nini? Unaniachaje? Tumefunga ndoa mimi na wewe lini?
Kwani shida ni nini mchungaji?
Yaani wa shida uioni? Huyu ajiongezi huyu. Wewe maombi ya mpulizo bure unafikiri?
Ulikuwa unatakaje?
Nimekuwekea gesi mpaka 2030 mitano tena.
Kwa hiyo unasemaje?
Sasa sio masuala ya kwa hiyo tena, jiongeze, nataka maokoto.
Mwokoto. Sasa sina hela ya kwenda kujaza gesi. Afu tena wewe tena nikupe mwokoto. Wewe mchungaji unajaa kweli?
Nikujazie gesi bure, mshenzi mwili mzima, nikujazie gesi bure.
Mbona kondoo zako nawajazia mimba bure?
Sasa wale si kondoo, kwani wale ni kondoo?
Shika basi. Haya, kaa nao.
Hiyo ulevi mbaya. Hili nalo ningelipiga ile mimi nikupulizie tu gesi ijae. Huyu ana wazimu kweli, ndio maana anavaa taulo. Nilijua mtasema, mtasema. Semeni amshushi hadhi yangu. Na kama maneno yangelikuwa njaa, yangelitesa tumbo la kazi unayo jirani.
Kumekucha, kumekucha.
Na kama maneno nini wewe ndio kucha chakula kitamu unatakaje mamkubwa?
Mkubwa maji mbona hatoki?
Sasa unaniuliza maji hayatoki, mimi muhaya. Sasa muhaya muulize masuala ya maji. Wewe ujikwai.
Tenzi mwili mzima. Tenzi mwili mzima. Wewe mwambia maji hayatoki. Vipi sasa upangaji wako tutaishi?
Vipisi vya sigara vya bangi mamkubwa.
Huko ni vipi umekalia nini wewe hapo?
Nimekalia kigogo, unatakaje?
Kimekuingia vizuri ndio maana majibu kibao.
Umekuja kunitukana eh?
Nimekuja kukuchamba. Mimi nataka maji hapa sasa. Kafue boksa yangu.
Yaani wewe usokuwa na haya, Kila siku unakuja na hivi vidude vyako vya ovyo hivi, unaenda eti unataka ukaoge ukate na gogo. Baada hapo unatuachia mizigo pembeni. Hivi baba mtu mzima utakuwa lini wewe?
Sasa nikuwa niende wapi wewe? Mimi si nishafikia mwisho wa kukua hapa.
Au utachagua mwenyewe uende utotoni au ukubwani. Lako hilo.
Pigia mstari. Sasa maji napata sipati?
Kama unavyoona hapo ulipofungua umepata hujapata?
Nimekosa ndio maana nikakuuliza.
Basi ndio jibu hilo, na wewe pigia mstari. Wewe ujikwai.
Sasa useme kwa ni shida nini sasa?
Ah, sasa nataka nikwambie shida nini eh?
Shida nini?
Cha kwanza bwana wewe, mwenye nyumba aliniambia funga bomba linda hapo hapo kwa sababu ananiamini mpaka ananiamini tena.
Ndio. Dawasco wewe.
Amesada Wasco, mwenye nyumba kaniamini, ndio maana mimi niliachiwa ili nije nioshe nyewe niwasimamie wapangaji.
Ndio.
Hasa wewe mpangaji mtata, kila siku umelewa.
Wewe. Sawa.
Chawa kunguni.
Sasa mwenye nyumba kakuamini, bwana wako kashindwa kukuamini kakuacha.
Kaniamini mwenye nyumba eh. Kwa hiyo hapa maji hamna.
Hamna maji.
Elipia bili ya mwezi mzima ndio upate maji 18,560. Wewe ujikwai mwenyewe mamkubwa.
Shenzi mwili mzima. Yaani maji hapa hakuna.
Kama unavyoona.
Basi tupige katelilo nipate maji yako.
Upige nini?
Katelilo.
Wewe umesikia mimi haya?
Wewe sikiliza bwana, mimi naenda kuchukua maji yako ndani. Wewe chumba chako si hiki hapa.
Hebu yani ingia ndani kwangu nipige kelele na mimi naingia mumu napiga kelele umenibaka.
Sasa ndio vizuri sasa. Nitakitumiaje bila kubaka? Kunipa kwa hiari huwezi kunipa. Njoo nikubake. Njoo.
Huyu baba nyie huyu hivi wewe una akili sawa sawa kweli? Mimi nitakuja kupata kesi jamani.
Akili sina. Ndo amefumaniwa hivi huyu. Aya salala he.
Mwanamume mbea huyu, mwanamume mshakunaku huyu. Wewe ujikwai jamani.
Kwani wewe shida hayo nini?
Sasa shida yangu nini? Usiniulize maswala ya ajabu ujue. Wewe umeniachia shilingi ngapi nyumbani?
Kukuacha shingapi hiyo shida? He, sema shida hayo nini?
Hivi wewe mtu mzima usiokuwa na haya, wewe umeniachia shilingi ngapi mimi nyumbani hapa? Yaani nimetoka kuhemea huko, umeniachia buku, yaani kila nikihemea mpaka nikanafikiria nitafute danga la maana ili tule. Kumbe wewe una kazi ya kunifanyia mimi mambo ya ajabu, unakuja kulipia hapi za umbea huko kwa kina Juma Lokole.
Sasa si ndio furaha yangu mie?
Mambo.
Wewe unanipa furaha we?
Kwa kula yako umbea. Mwanaume unajisifia umbea.
Nimelipia hapo walai burudani na enjoy. Unamjua Mane Mane? Mane Mane kashtakiwa na yule mtangazaji anayetangazaga Mane.
Mwanaume mbea huyu. Yaani najuta kuolewa naye. Kwanza kuanzia leo kaniandikia talaka yangu na urudi kwetu. Siwezi kukaa na mwanaume mbea, unalipia hapi za umbea zote zote umezilipia.
Wewe nitaenda kwenye hapo gani nyingine zaidi ya Lokole hapo wewe? Niache mie niburudi, nitakuta nyumbani. Umesema mpika kitu gani?
Achana na mimi.
Hey, amechambwa tena. Hey, kachambwa. Hey. Ila mke wangu atani. Acha tu niache. Lokole hapo umenifurahisha. Hey, ngoja nilipie tena kifurushi cha mwezi.